Kuwaomba wafanyakazi wote kufanya kazi kwa bidii ili angalau sasa masuala yote yanayoendana na maslahi ama uboreshaji wa mishahara kwa watumishi yaweze pia kufanyika vizuri. Na kama nilivyosema hapo awali, jambo hili mara tu baada ya Rais Dr. Samia kuingia madarakani imekuwa ndio kipaumbele chake cha kwanza, na kwamba lazima aendelee kuboresha mishahara, kupandisha madaraja, kulipa arrears au madeni yote ya msingi. Na katika hili nisisitize kwamba kwa wale watumishi katika mkoa wetu na hasa hasa kwa wakurugenzi katika halmashauri kadhaa, basi na wao kuendelea kuboresha yale ambayo yapo chini yao au yapo chini ya halmashauri.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapata nafasi ya kuboresha zaidi ili maisha yetu na yenu yaweze kuboreshwa zaidi. Jambo la pili ni kuhusu mafao ya mifuko ya jamii kutolewa kwa wakati, siku ambayo mfanyakazi anastaafu. Ndugu watumishi wenzangu, ni kweli kabisa kuwa lengo la kuanzisha kwa mifuko ya jamii nchini ni kuwawekea akiba wafanyakazi waliotumikia nchini katika nyanja mbalimbali, ili pale wanapohitimisha utumishi wao waweze basi kuendelea kuishi kwa raha na mstarehe kabisa kwa kila walichokiweka. Naungana nanyi wafanyakazi kuwa kuna kila sababu pale mfanyakazi anapostaafu apatiwe mafao yake kwa haraka. Na katika hili, ndugu wafanyakazi wenzangu, napenda kuwajulisha kuwa serikali yenu ya awamu ya sita imekwisha kuliona hilo na tayari imekwisha toa maelekezo kwa mifuko yote ya jamii kuhakikisha kuwa wafanyakazi pale wanapostaafu wanapatiwa mafao yao kwa haraka na kwa wakati. Nami kwa niaba ya serikali napenda pia kuahidi kuwa nitafuatilia na kuwa bega kwa bega ili kuhakikisha wafanyakazi wote waliostaafu katika mkoa wetu basi wanalipwa kwa wakati na bila ucheleweshwaji wa aina yoyote, na pale anapolipwa kwa wakati, fedha anayolipwa inakuwa na thamani kuliko pale atakapocheleweshewa. Ndio maana serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha maslahi kwa wafanyakazi ili hii ikiwa ni pamoja na kuwapandisha vyeo vyao. Na napenda pia niwape habari njema kuwa tayari serikali imekushatoa maelekezo ili watumishi wote wenye sifa wapandishwe vyeo kwa ikama ya mwaka 2022/23, na kwa baadhi yao ambao pia wengine mpo hapa, naamini mmekwisha anza kuona kupanda kwa vyeo vyenu. Na katika hili tumpige pia makofi Rais kwa sababu hana ubabaishaji wowote katika haya. Kila unachostahili mtumishi na mfanyakazi kwa awamu ya sita kipo clear na utapandishwa kwa mujibu wa ikama. Kuhusu marekebisho ya sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004, ndugu viongozi na watumishi wenzangu, katika risala yenu pia mmegusia swala la kuifanyia marekebisho sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004, hasa kipengele kinachohusu malipo ya kiinua mgongo, ili kiinua mgongo kilipwe kwa wafanyakazi wote wanapostaafu ili kupunguza hali ngumu ya maisha ya wafanyakazi na kukabiliana na kubaliana nanyi ndugu zangu wafanyakazi katika hoja hii. Lakini naombeni viongozi wa vyama vya wafanyakazi kama wadau muhimu kuandaa maoni yenu ya kubadilishwa kwa sheria hiyo na kuyawasilisha serikalini ili yaanze kufanyiwa kazi. Tukishirikiana kwa pamoja katika hili, naamini kabisa serikali yetu sikivu itasikiliza na itabadilisha au kuiboresha kwa maslahi yetu. Baadhi ya waajiri wa sekta binafsi kukwamisha mikataba hali bora. Ndugu viongozi na watumishi wenzangu, ndugu mwenyekiti wa TUCTA, katika risala iliyosomwa imeelezwa kuwa kuna baadhi ya waajiri kutoka sekta binafsi, hasa waajiri wa vyama vya ushirika kukwamisha mikataba hali bora. Kimsingi, kukwamisha mikataba hiyo ya hali bora ni kinyume na sheria ya ajira ya mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa hili ni la kisheria, na waelekeza waajiri wote kutekeleza suala hili, na pengine napenda kupitia hadhara hii na hasa kwenu viongozi wa vyama vya wafanyakazi mkoani hapa kupata orodha waajiri ambao wanakiuka sheria hii ili kwa pamoja tuweze kuchukua sheria stahiki kwao ili wafanyakazi hawa wasiweze pia kunyanyasika wawapo kazini.
Kazi na kupongeza kwa sababu singeweza kusimama mwenyewe kuweza kuifanya ukiwa peke yako, lakini nimekuwa nawaita wadau mbalimbali ili muweze kaa pamoja kutengeneza mkoa wetu wa Kagera. Huu ni upendo ulio nao katika mkoa wetu wa Kagera. Hongera sana.
Lakini pia umekuwa unatukumbusha kama mkoa wa Kagera kwamba tulikuwa wapi, tuko wapi na tuenda wapi katika masuala ya kiuchumi. Hongera sana kwa kuendelea kutuhimiza ili tufanye kazi, tuendelee kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na umahiri ulio nao katika mkoa wetu wa Kagera, sisi kama watumishi tunazo changamoto mbalimbali ambazo zinatusibu. Kwanza, watumishi hawa wamekuwa wanadai madai mbalimbali. Ukiangalia katika sekta ya elimu, walimu wanaidai zaidi ya bilioni 1, ambapo ni pesa ambazo ni za matibabu, likizo, uhamisho, posho za kujikimu wanapopata uhamisho na mambo mengine. Haya ni madai kufikia Desemba mwaka 2022. Hili swala kwa naomba wasaidie watumishi hawa waweze kuwa na tija ya kuweza kutimiza wajibu wao kama inavyotakiwa katika utumishi wao. Lakini tunao watumishi ambao wamekuwa wanafanya kazi kwa hofu baada ya kujua kwamba wanaenda kukutana na kitu kinaitwa kikokotoo. Swala hili halileti tija, kwa sababu mtu angeweza kupenda kufanya kazi yake vizuri, lakini anapofikia hatua ya kustaafu au akiwa anaelekea kustaafu, anajua kwamba anaenda kupata mafao yake yasiyofika nusu ya kile kiasi ambacho alikuwa anakitarajia. Inakuwa ni changamoto katika utendaji wake wa kazi. Nikuombe, kwa kuwa mama tunaye imani naye amekuwa anatusimamia mambo mengi katika suala la ajira ya watumishi, lakini pia na masuala ya malimbikizo amekuwa analipa, hata mwezi jana ameweza kulipa baadhi ya watumishi. Lakini suala hili la kikokotoo ni suala ambalo halina afya kwa watumishi ambao wanaelekea kustaafu na wengine wameshastaafu hadi sasa hivi.
Kwa mgeni rasmi, maadhimisho haya kitaifa yanafanyika mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri, na kimkoa maadhimisho haya yanafanyika hapa wilayani Karagwe. Kauli mbiu katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu 2023 ni mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Haikidhi mahitaji na kusababisha maisha ya wafanyakazi kuendelea kuwa duni. Sambamba na hilo, sisi wafanyakazi tunasisitiza waajiri kutambua na kuwapa wafanyakazi kazi zenye staha ili kulinda utu na afya za watumishi katika maeneo yao ya kazi, jambo ambalo tunaamini litaongeza ufanisi na tija kazini. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa muda mrefu sana vilio vya wafanyakazi vimekuwa juu ya kero zinazowazunguka katika maisha yao ya kila siku, ambapo hupelekea sisi wafanyakazi wa mkoa wa Kagera kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja, mishahara na maslahi. Mishahara na maslahi katika sekta binafsi na ya umma imekuwa duni, haiendani na gharama za kupanda kwa maisha. Tunaiomba serikali yetu ituboreshee mishahara na maslahi ili kazi zetu zikawe na tija. Mbili, baadhi ya waajiri katika sekta binafsi kutotekeleza sheria ya kima cha chini. Licha ya serikali kutangaza kima cha chini cha mshahara katika sekta binafsi, lakini kuna baadhi ya waajiri wameendelea kukaidi sheria hiyo ya kima cha chini.
Na kufanya maisha ya wafanyakazi kuendelea kuwa duni. Tatu, kikokotoo cha mafao ya kustaafu. Tunaiomba serikali kupitia wabunge wetu wote na mawaziri na waziri mwenye dhamana.
Kwa majina naitwa Devita Godiani, ni electrical technician katika wilaya ya Bukoba Manispaa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo ametuwezesha kufika siku ya leo tukiwa salama. Nimefanikiwa kuchaguliwa kuwa mfanyakazi bora katika shirika la umeme TANESCO pale mkoani Bukoba Manispaa. Namshukuru Mama Samia kwa kutenga siku hii ya wafanyakazi kwa kuweza kusherehekea pamoja na shirika kwa ujumla pamoja na chama chetu cha TUICO cha wafanyakazi kimetuwezesha wafanyakazi bora ambao tumechaguliwa kupata zawadi ya TV inchi 55 LG. Hivyo napenda kutoa hizi shukurani zimwendee Mama Samia popote alipo pamoja na mwajiri wangu shirika la umeme Tanzania kwa siku ya leo ambayo imeenda vizuri, tumefanikisha kusherehekea vizuri.
300,000 na cheti.
Okay, asante. Mimi naitwa Benjamin.
Anayefuata.
Fanya kazi TANROADS.
Ajiandae Masuri Chemo Deusi, Rita Kikulula mkufunzi, 300,000 na cheti.
Naomba tu wafanyakazi wenzangu wafanye kazi kwa kujituma, wachukulie kazi kama sehemu ya maisha na afanye kazi kwa ushirikiano. Naomba tu rais ajitahidi kudumisha stahili za wafanyakazi.
Tatu na cheti.
Hicho.
Wafanyakazi.